Damu akalifikiria jambo la Simba kwamba kwa nini linakwama, ni miaka 6 sasa. Inafikirisha kwa sababu hata kama ameondoa tweet, ndio ukweli wenyewe kwamba mchakato wa mabadiliko umekwama, haonekani kwenda mbele wala haonekani kurudi nyuma, umekwama katikati, na way forward ya hilo jambo au mchakato kwenda mbele haijulikani.
Umekwama.
Naamini imetupa wadau namna bora kuanza kuulizia nini ambacho kinaendelea.
Yeah.
Kama unakumbuka miaka mitatu kama sio miwili iliyopita mchakato pia ulikwama kwa tume ya ushindani FCC, na bahati nzuri wao walikuja na majibu mazuri sana.
Mm. Yeah.
Singependa turudi sana huko nyuma, lakini baada ya hapo kulionekana kama kuna namna ya kuzungumza na kuona mchakato unaendaje mbele, lakini pia bado umekwama.
Yeah.
Nafikiri ni swala sasa la kuwatafuta tume ya ushindani, viongozi wa Simba pamoja na tume ya ushindani kwa pamoja kujua hili jambo kwa nini limekwama.
Lakini Edgar, kabla hujamalizia, kama unakumbuka miezi mitatu iliyopita Mo Dewji alisema wanaokwamisha huu mchakato wapo ndani ya Simba na itafika wakati atawataja kwa majina mmoja mmoja.
Wako ndani ya Simba.
Naona huu ndio ulikuwa kama kweli anaona kabisa wanakwamisha, bila shaka ndo yeye angetoka hadharani kama the way au angetweet kama fulani fulani, Edgar Kibwana, Priska Kishamba, Yahaya Mkazuzu, hao ndio wanakwamisha mchakato wetu. Watu aseme hadharani. Kwa hiyo wanachama wa klabu ya Simba wajue kabisa mchakato huu unakwama kwa sababu ya huyu na huyu na huyu, kwa sababu kasema wapo ndani ya Simba na anawajua kwa majina na atawataja. Huu ndio naona ulikuwa wakati mwafaka kabisa yeye kuwataja.
Kauli zake zinaleta ukakasi wakati mwingine, zinakinzana kwa sababu ndio yeye huwa ana tweet kwamba hali shwari na nini, mipango inaendelea, lakini ndio huyo huyo wakati mwingine.
Yaani kweli zinakinzana. Zinakinzana. Yeah. Mambo mazuri yanakuja.
Sasa ifika pahala watu wataanza kuzipuuzia kauli zake, kwa maana ya kwamba huenda watu wakasema labda anacheza mind game ya kutaka tu kutengeneza tension na taharuki.
Mm.
Ni jambo ambalo mwisho wa siku litamrudia yeye mwenyewe, kwamba watu wakishazoea kwamba ndo kauli zako watakuwa na kupuuzia.
Mm.
Ingawa kwa kauli hii ya mchakato wa mabadiliko ina mashiko, kwa sababu hatuoni way forward ya huu mchakato kufikia ukomo wake, kwa namna ambavyo ilikuwa inatafsiriwa ya kwamba Simba inatoka katika uendeshaji ya klabu kuwa kijiendesha kwa wanachama, kile wanaingiza kampuni katika mfumo wa hisa,
Katika hisa
Mm.
lakini hatuoni kukamilika kwa hili jambo. Lakini kama yeye amesema kuna watu wanakwamisha wako ndani, nafikiri ni wakati mwafaka yeye awataje hao watu au awakabidhi kwa watu wengine ambao wanafikiri wanaweza wakaondolewa ama wakasikilizwa watu wanaokwamisha nini ambacho wanakitaka, ili mchakato kaenda, kwa sababu sio jambo ambalo tunapaswa kuliacha tu hivi hivi eti Simba wenyewe watajijua.
Yeah.
Hapana. Mashabiki wengi, wadau wengi ambao wanaipenda hii club wangelipenda kujua mustakabali wa hili kwa namna ambavyo waliaminishwa ni mchakato ambao ni chanya wenye lengo la kuleta mabadiliko katika uendeshaji wa klabu.
Mimi kuna muda nimefikiria kwamba inawezekana Mo huwa anatumia nafasi ya mapenzi ya mashabiki wa Simba kwake kuwachonganisha viongozi waliopo sasa dhidi ya mashabiki, kwa sababu yeye ni miongoni mwa ambao wanasababisha mchakato uweze kuendelea, na hivi ni vikao vya ndani ambavyo vinaweza vikawa vinajadili kukamilisha kwa mchakato wa. Kumekuwa kuna vipindi, kuna muda huwa anasubiri kwamba tuko kwenye wakati gani, anapiga
na kama unakumbuka, yes.
hamalizii. Sawa, tuambie unawajua ni akina nani, wataje, ulisha ahidi utafika muda nitawataja mmoja baada ya mwingine, kwa sababu wako ndani ya club. Lakini kutoendelea kuwataja na unawafahamu na bado unaendelea kulalamika kwa mashabiki ni kama uchonganishi kwa viongozi waliopo madarakani na mashabiki.
Lakini pia juzi naona wiki iliyopita kama si wiki mbili alitweet kwamba mambo mazuri yanakuja, wana Simba msio na wasiwasi, mambo mazuri yanakuja.
Yes. Yes.
Naona tweet ile haikuleta taharuki ile. Kila mtu ilipokelewa kwa bashasha ile.
Hapana. Ile ilikuwa ni tweet nzuri.
Unajua binadamu ukiwa na kauli mbili maana yake ni dume la kuwili kabisa, kwa sababu watu waondoke na lipi.
Definitely. Kabisa.
Ingawa wakati mwingine kuna make sense. Kwa mfano kama mimi swala la tweet yake kuhusu mchakato wa mabadiliko ni kweli kama yeye kwa sababu ni miongoni mwa pioneers wa huo mchakato, kutweet vile manake inaturudisha katika drawing board mezani kwamba yes, kulikuwa kuna huu mchakato, nini ambacho kinatokea?
Mm. Yeah. Mm.
Kwa nini unakwama? Lakini kama watu hapo ndani humo, basi nafikiri sisi tuzame, tuanze kuwatafuta
Au tunatafuta Kigwangalla Hamis.
Mheshimiwa.
watu gani wanaokwamisha, na ikifika pahala muda ukifika basi tuwataje.
Atusaidie tuwataje ili mchakato uweze kwenda, kwa sababu
Anaweza akatusaidia sisi tukawataja hapa, kwa sababu hii si redio ya watu maana.
Wewe ulisema utataja viongozi baada ya michuano ya nini ile mpaka leo hujataja. Alafu mtu mmoja kila siku ananitumia
ipi
Kwamba wale viongozi wanaotukwamisha katika maendeleo ya michezo.
message. Kuna jamaa ananitumia katika Instagram account yangu kila siku, Edgar, mbona wataja wale viongozi?
anasema
Uwezi amini, ile karatasi watu waliiba. Ile karatasi watu waliiba na ilikuwa kabisa kusikani.
una lengo la kuwataja
Sisi tuna lengo la kupiga hatua 3 4 mbele, alafu kuna watu wachache tu
kabisa,
Unatukwamisha.
wanatukwamisha.
wanatukwamisha.
Ni wale wataja.
Yeah. Na nafikiri ni muda, ifike muda mwekezaji, nasi tunatamani kuona klabu hizi zinakwenda kwenye uendeshaji mpya wenye uwezo wa kusajili mchezaji yoyote barani Afrika, kwa sababu utakapowekeza maana yake una uwezo wa kumchukua yoyote kwa maana ya biashara, na baadaye tujione huko basi waliko wenzetu.
Absolutely kabisa.
Ifike siku ndoto ya Watanzania kuliona moja ya kombe la bara la Afrika linakuja nchini Tanzania.
Najua licha kusajili, ila tu vilabu vitakuwa sio tegemezi tena, kwa sababu sasa hivi vilabu vyetu vinaenda kwa utegemezi. Kwa hiyo mfumo huu utawalazimu vilabu vijitegemee, viwe na nguvu.
Kabisa.
Hata kama Edgar ukitoka pale klabuni, bado nafasi na nguvu ya klabu itabakia pale pale.
Sawa, hiyo ni